Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo The Superstar. Hapa ndipo tunapopata kuhitimisha simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la The Superstar. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Elia Gweje, director wenu ndo akiwa msimuliaji. Msikilizaji ukiwa ni wewe hapo ambaye umekufuatilia simulizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukiwa tunafika mwishoni kabisa, nitoe shukrani kwa wadau wote wa nguvu ambao wameweza kufanikisha simulizi kuweza kukufikia wewe na hata kuburudika pamoja nami kuanzia mwanzo. Namshukuru mtaalamu Elia Gweje kwa kazi yake nzuri kabisa, natumai umeenjoy na kujifunza mengi sana kupitia simulizi. Ila mwishoni tu katika sehemu ya 7 tulikuwa tumeishia wakati mwanadada Mikata alikuwa amerudi kijijini. Amekimbia jiji mara baada ya kufanya mauaji ya binti Sofia, dada poa mwenzake, ambaye ugomvi wao ulianzia kwenye dangulo na mauaji kufanyika kwenye hoteli nyingine alikokuwa amejihifadhi Mikata. Nini kiliendelea? Tuliishia akiwa amefika kijijini Kanjalale, mama yake ndo anashangaa kumuona mwanawe huyo wa kuitwa Mikata. Lakini upande wa mashindano nako hali ilikuwa ni tete kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni siku ya fainali. Basi na leo ni siku ya fainali ya simulizi yetu hii nzuri kweli kweli. Tunajua nani kashinda na kumaliza simulizi yetu. Tena pamoja. Nikumbushe tu kwamba nitakukumbusha baadaye. Mama Mikata alikuwa amebaki ametoa macho akiwa haamini anachokiona mbele yake. Haikuwa kingine ila ni binti ya Mikata akiwa amesimama akitabasamu baada ya kumwona mama yake huyo. Mikata, jamani, uwe! Alimkimbilia binti na kumkumbatia kwa nguvu, alimanusula amwangushe chini. Mama, umerudi? Umerudi? Nimerudi mama. Upo salama? Nipo salama mama. Kweli? Alimuuliza kwa msisitizo huku akiwa anamkagua kagua. Kweli mama, nipo salama. Baba anaendeleaje? Babako yupo tu amejikalia huko kwenye kiti anaota jua. Natamani kumuona baba. Twende kamuone. Mama yake alimwambia akimshika mkono akiongozana naye mpaka alipokuwa amekaa babake chini ya mti. Babake alipomwona binti huyo akatazama pembeni akiacha kuwatazama kwa sababu ya Mikata. Ba Mikata, binti yako amerudi. Aliongea kwa amesimama mbele yake. Mzee huyo akatazama pembeni akigoma kabisa hata kumtizama Mikata. Baba. Mikata aliongea taratibu sana huku akiwa anapiga magoti mbele ya baba yake. Baba Mikata, mwanao nakuita, sina binti kama wewe mimi. Mzee Gunda aliongea kwa sauti ya chini sana huku akiwa anagoma kabisa kumtazama binti. Baba, nakuomba unisamehe baba yangu. Nimekukosea sana wewe na mama. Najuta kwa yote ambayo nilikuwa nimewatendea na kuwachafulia majina yenu hapa kijijini. Najuta kwa nini niliuza pikipiki yako baba. Hata ile zenyewe ni kama vile zilikuwa zimenipa laana tu, wala hata sikuzifanyia chochote kile, nikaibiwa tu kabla hata sijafika stand. Nisamehe baba, nisamehe sana mama, nisameheni mimi binti yenu. Nimeenda Dar es Salaam, nimejifunza mengi sana. Nimepitia mengi mpaka leo najuta hata kwa nini nilikuwa nimeondoka hapa nyumbani. Mimi nimekusha kusamehe kitambo tu Mikata binti yangu. Siku zote nilikuwa nawaza ni lini nitarejea nyumbani tena. Asante mama. Niombe msamaha kwa baba. Tafadhali sana mama. Mikata aliongea kwa kilia, machozi na kamasi vikiwa vinamtoka. Babako atakusamehe tu Mikata, usijali, mpe muda. Umemuumiza sana tena sana. Najua mama, nisamehe baba yangu. Nisamehe, ni ujinga tu wa kisichana ndo ambao ulikuwa unanisumbua kichwani. Ni afadhali hata ungekuwa na yule kijana Chris ambaye nilikuwa nikimpiga vita sana. Sikujua tu kumbe kijana yule ni kijana mmoja mzuri na mfano hapa kijijini. Ukaenda kuzana majambazi huko, yamepigwa risasi na polisi amekufa. Hayo matoto ya majambazi nani ambaye atakaelea akizaliwa? Mzee huyo aliongea na kugeuza shingo akimtizama binti huyo. Shaba amekufa mama? Mikata kamuuliza mama yake kwa mshangao, maana hakujua habari hizo. Wakati anatokea yeye alikuwa ameshaondoka kijijini, akabaki ametulia tu akijikuna kichwa tu na kujitazama tumbo lake la ujauzito ambalo lilikuwa bado dogo. Ya, nenda ndani ukabadili nguo zako Mikata. Kuna chakula ule kabisa, mwambie dada Tuma hapo akupe. Sawa mama. Mikata aliinuka kiunyonge sana na kuanza kuelekea ndani. Akakutana na dada wao wa kazi, yani house girl Tuma, akiwa yuko nje pamoja na kijana wao mkata nyasi wakiwa wanakula machungwa huku wakiwa wanapiga story. Dada Mikata huyo jamani. Kijana huyo mkata majani ambaye alikuwa amemzidi Mikata miaka kadhaa aliongea. Shikamoo kaka. Shikamoo dada Tuma. Aliwasalimia. Marhaba, marhaba Mikata. Walimwitikia huku akiwa wanatazamana kwa mshangao sana. Maana hawakuamini walichokuwa wanakiona. Hawakuwahi kabisa kusalimiwa kwa neno zito kama hilo kutoka kwa mwanadada huyo waliyemzidi umri hata siku moja. Leo ilikuwa ni maajabu kuona kwa ndugu zangu wa Kristo unaweza kuita muujiza. Akapita na kuacha wakiwa na mshangaa.
Wakamsindikiza kwa macho mpaka alipokuwa ameingia ndani, kisha aligeukiana tena. Tuma aliguna. Hivi Juma, umeelewa kilichotokea? Tuma alimuuliza. Mimi sijaelewa vizuri Tuma. Yaani sijui wewe kama umeelewa elewa hivi. Yaani mimi naona kama maruerue tu hapa. Yaani leo hii tunaamkiwa sisi ni ndoto au ni kweli kabisa tunayoona? Naona ni kama ndoto tu Tuma I say. Sisi na kuamkiwa na Mikata kweli? Ndio nashangaa Juma. Kweli asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Mmesimama hapo mnajadili nini tena? Mamikata aliwauliza alipokuwa amewakuta kabla hata dada wa kazi na house girl Tuma hajamaliza sentensi yake. Amna mama, mimi na Juma hapa tulikuwa tunaongea tu mambo fulani hivi. Tuma alizuga. Mnamsema Mikata eh? Kwa nini mnafikiri kwamba sijawasikia? Nimesimama nyuma yenu hapa muda mrefu sana. Hamna, tumefurahi tu kumuona Mikata. Juma alicheka cheka. Nyo, hebu poteni hapa, kazi umbea tu. Aliwatimua Tuma na Juma wakaondoka haraka haraka baada ya kufukuzwa mlangoni, huku Mikata akiwa anawatizama na kuwasonya tu, kisha akaingia ndani taratibu kumfuata binti ya Mikata. Kuna kucha mapema sana asubuhi ndani ya hoteli waliopo washiriki wa shindano la The Superstar ikiwemo kijana Christian, ikiwa ni siku moja tu imebaki ili kuweza kuingia kwenye hatua ya mwisho, yani finali ya shindano. Mwalimu alikuwa ameshafika tayari kwenye ukumbi kwa ajili ya mazoezi, lakini waliokuwa wamefika walikuwa ni watatu tu, akiwemo Christian, rafiki yake mwenyewe dada ambaye walisema wamemuona paka mweusi chumbani kwake. Wenzenu wako wapi? Mwalimu yani trainer aliwauliza. Sijui hata wako wapi, watakuwa bado wamelala. Chris alipiga chafya mara kadhaa akiwa amechoka choka hivi. Yaani mimi mwenyewe nimechoka hapa, kifua kinanibana kweli kweli. Rafiki wa Chris alikohoa mara kadhaa, watu wawili wakiwa na umaumwa, huku yule dada aitwaye Tamata akiwa yupo kimya tu anawatizama tu huku akiwa na tabasamu, ya akiwa hana tatizo lolote. Wakati huo huo Teresa naye alikuja kwenye ukumbi wa mashindano huku akijishika kiuno. Uliza, teacher, nimeamka mgongo wote hapa unauma, yani kama nilikuwa nafanya kazi ngumu sana usiku. Yani hapa kooni ndio useme kabisa ninakiungulia hapa kisichokuwa cha kawaida. Pole sana. Leo mbona kila mtu anaumwa wakati kesho tu ndo finali? Mtashinda kweli kwa staili? Mwalimu aliwauliza, akaondoka na kwenda taratibu kwenye vyumba vya washiriki hao wengine ili kuweza kujua nini ambacho kimewapata. Alipofungua vya wanaume akawakuta wengine wakiwa wamekaa vitandani mwao wakinyosha nyosha tu, huku wengine wakiwa na chapa usingizi, wengine wakiwa wamejikunyata kabisa ndani ya mashuka. Hivyo hivyo pia mpaka upande wa kina dada nao pia walikuwa wako vitandani mwao, wengine wakiona uvivu kuamka kutokana na kujisikia vibaya, huku wengine wakiamka lakini wakiwa na malalamiko. Wote waliitwa na kukusanyika pamoja, lakini kila mmoja akiwa na malalamiko yake. Wengine wakilalamika mafua yamewabana, wengine wakikohoa, wengine wakienda chooni mara nyingi, kuendesha magari, yani kila mmoja akiwa na kesi yake. Chris mafua makali na mepesi akiwa yamembana, huku akihisi maumivu ya kichwa na hata sauti kila alipojaribu kuimba mambo yalikuwa ni mazito sana. Tamata yule mwanadada ambaye akina Teresa walisema kwamba amemkuta paka mweusi chumbani kwake, mmojawapo wa washiriki hao akachukua simu na kwenda pembeni kidogo, yeye peke yake akiwa haumwi chochote kile, akapiga simu ikaita na kupokelewa. Tamata mjukuu wangu, asante sana babu, yani mambo yameitika. Kila mtu hapa anahangaika leo, wote wanaumwa umwa hapa. Nilikwambia mimi ndagu yangu haidanganyi na lazima uibuke mshindi. Na kuamini ya babu, usahau kuleta mbuzi mweusi leo. Tuma pesa tumalize kazi kesho uchukue ushindi. Sababu nitakutumia. Pia mikoba yangu inakusubiri na kukumbusha hilo. E babu jamani, mimi na mikoba ya kiganga wapi na wapi ese, mbona hatuendani kabisa? Wewe unaendana uendani, hilo mimi silijui. Nachojua ni hiki, mikoba yangu lazima uichukue tu. Mzee huyo aliongea na kukata simu. Babu, mikoba ya nini tena hayo? Tamata alilalamika. Teresa bado alikuwa anamfuatilia Tamata. Alipomwona ametoka kwenda pembeni kuzungumza na simu, alimvuta rafiki yake wa karibu yule alikuwa ameenda naye na kukuta paka mweusi chumbani kwa mwenzao huyo. Nini Teresa? Yule Tamata, mbona hana shida yoyote ile wakati kila mtu hapa analalamika kivyake? Umewaza nini? Nahisi kabisa ametuchezea yule. Teresa aliongea na wote waliguna na kumchungulia mwenzao huyo ambaye alikuwa anarejea baada ya kumaliza kuzungumza na simu. Kila mtu akabaki analalamika kuhusu kilichokuwa kimetokea siku hiyo, maana kila mtu alikuwa ni mgonjwa na walikuwa wanatakiwa kuweza kufanya mazoezi ya mwisho kabisa siku nzima kwa ajili ya siku ya kesho ambayo Ni fainali ya shindano hilo ikiwasubiri. Hatua ya 10 bora na hatua ya 5 bora, lakini wengi walikuwa wana vikohozi na mafua, magonjwa ambayo yaliharibu sauti zao wakati wa mimba. Ikabidi mwalimu na wasaidizi wake pamoja na majaji ambao walikuwa wamekuja kuwatembelea ili kuwapa nasaha ya mwisho mwisho, waite madaktari wawili kwa ajili ya kuweza kuwapa huduma ya matibabu wakisubiriwa ili waanze mazoezi ya haraka haraka ipasavyo. Na wakati wakipimwa afya zao ili kuweza kugundua ni nini ambacho kilikuwa kinawasumbua. Kwa bahati nzuri, mchungaji mmoja mgeni raia wa nchini Uganda alikuwa anatoka na mwenyeji wake kwenda kanisani kwa ajili ya mkutano wa Kikristo, yani wa Injili. Kuna nini pale? Alimuuliza mwenyeji na mtafsiri wake kwa lugha ya Kiingereza. Pale nadhani kwamba ni matibabu yanaendelea. Nahisi kwamba ni wagonjwa, kuna vijana ambao wanashiriki kwenye shindano moja la vipaji vya muziki wako kambini pale. Mwenyeji wa mtafsiri huyo ambaye pia ni mchungaji alimjibu. Wakizungumza Kiingereza, mchungaji huyo raia wa Uganda akiwa hajui lugha ya Kiswahili kabisa zaidi ya maneno machache tu ya salamu kama vile hujambo, habari yako na kadhalika. Hebu nikawasalimia kidogo, roho inaniambia kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa pale. Aliongea na mwenyeji wake huyo, wakagaidi safari ya kuelekea kwenye magari, wakawa wamekuja huku walipo akina Christian ambao walikuwa wakipimwa pimwa na madaktari na manesi. Habari zenu jamani. Mchungaji mwenyeji yani Mtanzania akiwa na Biblia yake kubwa mkononi akawasalimia. Salama pasta, karibuni. Daktari aliitikia na washiriki wakaitikia pia. Mnaitwa Pasta Matonya na huyu hapa ni Pasta Mushaba kutoka nchini Uganda. Tumeona ngoja tuje hapa kuwasalimia hapa. Tumehisi kabisa kwamba kuna tatizo hapa. Ndio pasta, vijana wetu kesho ni fainali ya shindano lao. Sasa leo wameamka wote wagonjwa wanaumwa, sijui hata tunafanyaje na ugonjwa wao sijui hata umetokea wapi. Maana kesho shindano hatuwezi kabisa kulisitisha, tumeshagharamikia kila kitu. Wadhamini walishatia mamilioni yao tayari, hata hawatatuelewa kabisa. Jaji kiongozi mwanamama kaongea. I see the witchcraft in this young man. Mchungaji yule Muganda aliongea akimaanisha kwamba anasema anaona nguvu za uchawi kwa hawa vijana. Mtafsiri wake aliongea. Amen, tuombee baba. Hata mimi nimehisi kabisa hapa tumelogwa sio bure. Haiwezekani wote tuamke tukiwa tunaumwa tena kesho finali. Tuombee baba. Teresa aliongea huku anapiga magoti. Mnaweza mkafumba macho wote, Pastor Mushaba akawaombea. Waliambiwa na mchungaji mwenyeji. Tamata kaanza kurudi nyuma nyuma taratibu huku akiwa anasonya sonya akiwa hajakubaliana kabisa na jambo hilo. Ndipo yule mchungaji Mganda akaanza kuomba kwa nguvu na kwa sauti kali kwa lugha ya Kiingereza, huku mkalimani mtafsiri wake huyo akiwa na tafsiri kwa Kiswahili, wote wakiwa wamefumba macho, na ndipo aliposikia makelele wakafumbua macho na kumkuta Tamata akiwa anatambaa chini kama nyoka. Hakuna atakayeshinda hapa. Nimewaroga wote mnaumwa. Hakuna kesho wa kuweza kuimba vizuri zaidi yangu mimi nimesema. Na babu ameshanipa dawa. Wote hapo nimewaroga. Wote mnaumwa. Aliongea kwa na garagara. Wote wakabaki wametoa macho akiwa amepigwa na butwa, wakimwogopa kwa jinsi ambavyo alikuwa akiunguruma na kutambaa sakafuni. Mchungaji huyo Mganda akawaambia kwamba wamshike, wakawa wanamuogopa. Akajitahidi na kumshika kwa nguvu, akaanza kumwombea yeye peke yake mpaka alipotulia, akiwa ameshasema yote. Wote wakabaki wametizamana tu wakishangaa, kumbe alilogwa. Kila mmoja akianza kujisikia vizuri sasa. Wakawashukuru wachungaji hao wawili, raia wa Uganda na mwenyeji wake, ambao walikuwa wamewaaga wakiwakaribisha kanisani kwao, huku mwenzao huyo aliyekuwa amewaroga usiku usiku akachukuliwa na kupelekwa ndani akihojiwa maswali kadhaa, kisha akapewa vitu vyake baada ya kugunduliwa kwamba ana mambo ya kishirikina. Akaondoka huku analia kuomba msamaha, akijaribu kuomba msamaha kwa majina ya washiriki wenzake, lakini hakuna aliyekuwa amemsikiliza tena. Akatolewa kambini moja kwa moja. Wakabaki washiriki 9 tu kwenye shindano hilo. Kijini Kanjalale. Kuna kucha mapema asubuhi, tayari mama Christian alikuwa anamalizia kazi zake ili aende akatizame mtoto wake Christian, akiwa ndo siku ya mwisho kabisa ya shindano la The Superstar. Aliwaogesha watoto wake wawili mapacha mapema mapema na kuandalia chai pamoja na mumewe Mzee Madali akiwa anaingia ndani kwake. Hodi. Akasikia sauti ya msichana akibisha, akageuka kutazama nyuma yake, akashtuka kumwona Mikata. Mikata, shikamoo mama. Marhaba, umerudi lini kwani? Jana ndo nimeingia. Oh, karibu sana jamani. Za mjini Dar es Salaam huko? Hivyo hivyo tu mamangu. Sikuenda na bahati njema kama ya Chris na ndo maana nimerudi, maana ningeendelea tu kukaa basi.
Yangenikuta mabalaa tu na pengine hata nisingeweza kabisa kurudi tena kijijini. Pole jamani, hebu karibu ndani basi unisimulie. Ah, ni story ndefu mama, ila nimeambiwa kwamba unakuja leo nyumbani kutazama television umuone Chris, ndo nikaamua nije tu nikufuate kabisa nikusalimie kwanza. Haya binti yangu, ndo namalizia malizia hapa shughuli zangu ili nikamuone mwanangu. Subiri basi kwanza nikupe chai hapo na miogo mizuri kabisa hii. Nimeichimba bondeni leo. Yaani nimeichemsha unga unga mitamu sana. Hamna mama, nimeshiba. Ah, wapi we? Hebu unywe chai kwanza. Mama huyo aliongea na kuingia ndani akimwacha Mikata nje akiwa amesimama huku akiwa anatabasamu. Macho yake akayasafirisha mpaka kwenye mti mkubwa ambao Christian alikuwa anapenda kukaa na gitaa lake kuandika nyimbo zake. Mikata akaufuata mti taratibu na kuanza kuutazama huku akiwa anashikashika majani na kutabasamu mwenyewe. Wala hujabadilika Chris, moyo wako ni ule ule. Nitani kwamba utakapokuwa umeniona mjini utanichukia, kumbe wala hata ndo kwanza kabisa hadi pesa ya guest ukanilipia na ya kula pia ukanipa. Una moyo wa ajabu sana Chris. Huwezi kuliana na mimi tena, lakini huyo uliyempata ata enjoy sana kuwa na wewe. Mwanadada huyo aliongea mwenyewe kwa akiwa anachezea chezea majani akitabasamu mwenyewe, na alipotazama vizuri kwenye mti huo akakuta kumeandikwa maneno kwa kukanguliwa kwenye shina la mti yakisomeka na kupenda Mikata. Akachuma taratibu na kutazama maneno hayo ambayo yaliandikwa muda mrefu na kijana huyo siku alipombusu kinywani kule maeneo ya kisimani. Mikata akayashika maneno hayo na kuanza kutiririkwa na machozi akilia mwenyewe tu kama mtoto. Hakujua kumbe Chris alikuwa ameshafika pale, amesimama nyuma yake akiwa na kikombe cha chai na sahani yenye mihogo. Mikata, mbona unalia? Alimuuliza mwanadada huyo, akashtuka na kuanza kujifuta machozi haraka haraka kwa gauni lake ili mama huyo asimguse. Hamna sili. Hauli wakati unajifuta machozi na nakuona kabisa. Niambie binti yangu, nini ambacho kinakusumbua? Mama, nimekumbuka tu jinsi Chris alivyokuwa ananipenda sana. Nilipoona haya maandishi alafu mimi nikawa nauchezea tu moyo wake. Sasa hivi najuta kwa kweli. Oh, pole jamani. Ndio hivyo, kila mwanadamu waga anakosea. Cha msingi ni kwamba tusirudie tu tena makosa tukawakosea tena wengine. Na mimi nilimuona sana. Kila nikimwambia safari ya kuja kwenu kufuata maziwa au mbolea, anachangamka na kwenda haraka. Nikagundua tu kuna kitu, ila kwa hekima tu sikuzungumza. Nikabaki tu nalo moyoni kwanza. Mama huyo aliongea huku akimbembeleza Mikata na kumpiga piga mgongoni. Jijini Dar es Salaam, asubuhi asubuhi, mwanadada Teofrida akiwa anavuka barabara haraka haraka ili awahi kuelekea dukani kununua vocha ili awahi ukumbini kwenda kutizama shindano la The Superstar hatua ya fainali na marafiki zake wakiwa wameshakata tiketi zao za kawaida tu. Akiwahi wasije wakamwacha, ghafla alishangaa gari ndogo likisimama mbele yake. Wakati akiwa anakimbia mbio mbio dukani akafunga breki. Vijana watatu wakashuka kutoka kwenye gari hilo na kumfuata. Habari yako? Salama, alitikia akiwa na wasiwasi. Sisi ni askari kutoka kituo cha polisi, tunakuhitaji kituoni. Askari? Nimefanya nini kwani? Utaelezwa tu kituoni kwako. Afande, kamata huyu twende zetu, alijibu mmoja ambaye alikuwa na sare za kiaskari ambazo hazikumtosha zikionekana ni kubwa kumzidi. Wawili wakamkamata na kumuingiza kwenye gari. Jamani, nimefanyaje kwani? Frida alilalamika. Mlango wa gari ukafungwa na gari hilo dogo likaondoka kwa kasi. Watu wakabaki wanashangaa tu. Mwanadada Frida alijikuta akiwa anaingizwa ndani ya gari hilo na vijana hao walijitambulisha kwao kama ni askari wa jeshi la polisi, huku mmoja akiwa amevalia sare za jeshi la polisi kabisa, lakini zikionekana ni kubwa kwake na kofia ya kiaskari. Wakaondoka naye haraka sana. Tunampeleka wapi kwani? Yule mwenye sare za kiaskari aliwauliza wenzake wawili, huku wakiwa wanamfunga mwanadada huyo kwa kitambaa usoni asione kinachoendelea na kwamba na kamba mkononi asiendelee kufurukuta. Tumpeleke tu hata kule kwenye makontena kule. Kupo salama kule kweli? Kupo salama. Yaani mpaka huyo jamaa yake aje. Lengo ni kumchelewesha tu kwenye shindano asishiriki. Oya, mbona toboa siri sasa? Eh? Mmoja aliongea akiwa anamkatisha mwenzake huyo ambaye aliropoka. Tusiende mbali washikaji. Si mnajua kabisa kwamba sare za baba hizi nimeziiba tu, nataka niwahi nizirudishe, maana mchana mchana hivi anaondoka zake kazini. Yule mwenye sare za kiaskari aliongea. Acha uoga babu. Wenzake walimjibu huku Frida akibaki haelewi kinachoendelea na wala hata hajui anakopelekwa kwa sababu alikuwa amefunikwa uso. Mnanipeleka wapi jamani? Kwani nimewakosea nini mimi? Dada, tukwambie tu ukweli.
Wewe wala hata hujatukosea chochote kile na wala hata hatukufanyi chochote kile, ila tu tunamtaka huyo jamaa wako Chris sijui nani. Ndio shida yetu. Yaani akija huyo tunakuachia, asipokuja hapo ndipo sasa utakapojua nini cha kufanya na wewe. Tulia tuli tu. Chris kawafanya nini kwani kaka watu? Mbona hana shida na mtu? Acha maswali ya dada. Tutakubadilikia sasa hivi. Oho. Halafu mtoto mkali sana wewe, sijui hata tukarekebishe kabisa kidogo tushtue. Mmoja aliingia akamshika Frida mgongoni. Acha tamaa za kijinga faa wewe. Tumetumwa kazi moja tu. Hizo zingine unazoanza kuziongeza hapo achana nazo kabisa. Mwingine alimjibu huku gari likiwa linakata upepo mpaka kwenye eneo lenye makontena mengi sana makuukuu tu ambayo yalikuwa yametelekezwa. Likasimama wakashuka na madai akimfunga kwa kitambaa kingine mdomoni asije kabisa akapiga makelele. Wakatoka naye na kuingia kwenye kontena moja hivyo kamkalisha chini, kisha mmoja akachukua simu yake na kutuma message. Oya, dem tunaye hapa. Kinachofuata? Aliuliza. Safi sana. Kaeni hapo hapo. Mimi nafanya mpango hapa, nimtumie huyu jamaa message hapa hapa ili tu nimchanganye aje huko badala ya kwenda kwenye shindano. Na atakapokuwa amekuja kuhakikisheni kwamba sio yeye wala huyo demu, wote wasitoke mpaka jioni ndio muondoke. Wakizingua tuangusheni hata kipigo tu hivi, wazilai kabisa watulie. Fresh, mpunga upo lakini? Nishamtumia huyo chifu wenu hapo 100,000. Kushinda mimi huko lazima mtakula bata tu washikaji zangu. Poa Obedi, usizingue. Siwezi kabisa kuzingua washikaji wangu. Ndio tunaenda kwenye shindano hapa. Tunaelekea ukumbini sasa hivi hapa hivi. Obedi alijibu huku akiwa anatabasamu na kuiweka simu yake mfukoni na kumtazama Chris ambaye alikuwa hajui chochote kile kinachoendelea, akatabasamu tu wakati wakiwa wanaelekea kwenye gari. Chris akabakia nyuma nyuma na washiriki kadhaa, wakati Obedi akiwa amewahi na kuingia kwenye gari, wakiwa wanatakiwa kuweza kuwasili ukumbini saa 4 kamili ili shindano lianze. Na saa ikiwa ni saa 3 kasoro imeingia, Christian akatoa simu yake mfukoni ili ampigie mama yake nyumbani na Frida awage na kuwataka wamuombee. Wakati akiwa anatafuta namba ya Frida kwanza ili ampigie, simu yake ikaita, na alipotazama namba ni ya Frida aliyekuwa ametaka kumpigia. Kweli mapenzi ni kitu kingine kabisa. Yaani mimi nawaza kumpigia na yeye muda huo ananipigia. Ajabu sana. Aliongea mwenyewe akitabasamu na kupokea simu kisha akaweka sikioni. Mambo vipi? Ilisikika sauti ya kiume badala ya sauti ya Frida ambayo alikuwa ameitegemea. Akashtuka na tabasamu likampotea usoni. Safi. Alijibu kwa kusita sita na kwa mashaka sana. Naona umeshtuka ise na kushangaa kidogo. Usishtuke kabisa, mambo ya kawaida tu haya. Nani wewe? Hupaswi kunifahamu. Nimekupigia tu kutaarifu kwamba demu wako tunaye huku na tumemteka. Sasa utachagua mwenyewe uende huko unapokwenda au uje kumchukua demu wako, maana tunataka kumbaka hapa. Yaani mtungo tu enjoy. Alicheka na wenzake waliokuwa pembeni wakacheka sana. Hapana. Amewakosa nini kwani? Mbona dada wa watu hanaga shida na mtu? Na hata yeye mwenyewe amesema kwamba wewe haunaga shida na mtu. Tumejisikia tu. Tumemwona mrembo sana tukasema kwamba ise tumshukuru tukaenjoy naye. Hapana, msifanye hivyo ndugu zangu. Naomba kuzungumza naye. Huyu hapa. Usiji Chris, usije, nenda tu kwenye shindano, usije huo. Frida aliongea kwa tabu maneno akishindwa kusikika vizuri kwa sababu ya kufungwa kitambaa kinywani. Lakini Chris akamuelewa kwamba anamaanisha kwamba siende. Hapana, nakuja Frida. Siwezi kabisa kuacha ufanywe ubaya. Christian alijibu. Njoo tu blaza. Nitakuelekeza, lakini kama nataka demu wako awe salama njoo peke yako tu. Usiongoze na mtu yeyote yule. Narudia tena kukusisitiza. Usiongoze na mtu yeyote yule. Awe askari na au awe raia wa kawaida, tunadhani kwamba tumeelewana hapo blaza. Tunakungoja. Ukichelewa tu tunambaka huyo mtoto mzuri maana mashallah kwa kweli. Jamaa huyo aliongea na kukata simu. Chris akajaribu kupiga tena lakini alijibiwa kwamba ndugu mteja, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Akaitazama simu kwa wasiwasi mwingi sana. Kisha akachomoka mbio mbio kwenda nje badala ya kuingia ndani ya gari lao. Washiriki wenzake akabaki kana mshangaa tu. Wala hakuaga, huku nyuma wote wakaingia kwenye gari hilo aina ya Toyota Coaster na likaanza kutoka taratibu ndani ya hoteli hiyo, kila mtu akiwa yupo kimya anasali kimoyomoyo kwa Mungu wake ili aibuke mshindi wa mamilioni hayo ya pesa, huku akiwa wamebakia washiriki 8 tu na sio 10 tena. Yule mmoja ambaye alikutwa na mambo ya kishirikina akiwa ameshatibuliwa na kubaki akina dada watatu tu, na huku Christian akiondoka bila hata kuaga, akipunguza idadi ya kina kaka kutoka 6 mpaka 5.
Mmetimia wote humu? Mwalimu akauliza. Jamani, Chris hayupo, mmemwacha? Madam mmoja aliongea, wote wakageuka na kutazama na kukuta kweli hayupo ndani ya gari. Kwani si nilimwona muda ule akiwa anaelekea kwenye gari, sasa atakuwa ameenda wapi tena? Mwalimu alimuuliza. Mimi nilimuona na simu anaelekea getini. Nikamuuliza wapi bro, akaniambia kwamba nitulie tu hayanihusu. Obedi alitunga uongo. Okay. Atakuja kwa usafiri wake, sisi tunakwenda zetu, akichelewa itakuwa imekula kwake. Mwalimu aliongea. Safi sana, hakuna wa kushindana na Obedi. Hii ni ngoma nyingine kabisa. Kijana huyo alitabasamu huku akiwa anageuka na kumtazama Teresa ambaye naye alimtazama Obedi kwa mashaka mashaka. Gari lao hilo likianza safari kuelekea ukumbini kwenye hatua ya fainali ya mashindano hayo makubwa sana. Kijijini Kanjalale, Makristian, wazazi wa Mikata na Mikata mwenyewe na kijiji kadhaa wengine walikuwa wako nje wamekaa na televisheni wakitazama kinachoendelea. Washiriki wote wa shindano hili kubwa la The Superstar wanashuka sasa. Nimejaribu kuhesabu hapa, naona wako 8 tu badala ya 10. Mmoja wa kike, jina tunalihifadhi. Tumepata taarifa hapa na mmoja walimu kama amefukuzwa kambini kwa sababu ya kujihusisha na mambo ya kishirikina akiwepo kambini. Mtangazaji akaongea akiwa ameshika kipaza sauti ni microphone, huku Mama Christian, Mikata na mama yake wanakijiji wengine wakiwa wamekusanyika kuangalia televisheni wakiwa wanahangaika kumtafuta Christian kwenye msafara wa washiriki waliokuwa wameshuka kwenye gari. Chris yuko wapi mwanangu? Mbona simuoni? Mama Chris alijiuliza. Hata mimi simuoni mama. Naona nani tu pale. Mikata naye aliongea alipokuwa amesikia swala la Mama Chris. Chris yuko wapi jamani? Mbona simuoni? Mama Mikata naye aliuliza. Wanakijiji wote wakaanza kunong'ona, maana hakuna ambaye alikuwa amemuona kijana huyo, wakati wenzake wakiwa wanashuka kwenye gari lao na kuhojiwa mmoja mmoja kuhusu walivyokuwa wamejipanga kwa ajili ya fainali hizo, na kila mmoja akijielezea kwa namna yake. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia washiriki hawa 8, mmoja mwingine anaitwa Christian nambari 000054 STS. Tumepewa taarifa kuwa ametokomea kusipojulikana wakati akiwa anakuja na wenzake. Hakuaga alipokuwa ameondokea tu, na hatujajua ni sababu zipi ambazo zimepelekea afanye hivyo. Kabla mtangazaji huyo hajamaliza sentensi yake, televisheni hiyo ikazimika puu. Chris mwanangu amepatwa na nini? Mama Chris alitoa macho kweli kweli. Kulikoni tena jamani? Uwi, tunataka kujua hatima ya Christian jamani. Hatumuoni kwenye shindano na wenzake, sijui hata kapatwa na nini tena jamani. Mwanakijiji mmoja aliongea, wote wakiwa wanatikisa vichwa vyao kusikitika. Jamani, jana jua halikuwaka sana. Si mnajua kabisa kwamba tunatumia sola. Umeme ndo umeisha na leo ndo wingu tena. Yaani tulitamani kuendelea kutazama tu tumuone kijana wetu wa nyumbani hapa kijijini Christian, lakini ndo hivyo tena, ise hatuna namna. Hatuna cha kufanya, poleni sana. Mamikata aliongea kwa masikitiko, wote wakabaki wakiwa wanasikitika tunakunong'onezana. Chris, ukija ni wewe mimi. Si unajua kabisa ambavyo nilivyokuwa nakupendaga na mpaka sasa ninavyokupenda. Sarika mdogo wa Shaba ambaye ni marehemu kwa sasa aliongea kichini chini akiwa anajishika kifuani upande wa moyo. Mikata ambaye alikuwa yuko mbele yake akamsikia akageuka na kumkata jicho. Hakuwa wewe huko mjini wasichana wameisha au? Alimsonya. Utajuaje? Sariha alimbinulia midomo. Vijana wa kijijini hapo wasiompenda Christian tangu alipokuwa kijijini wakacheka na kukejeli huku wakiondoka. Mikata akampapasa papasa mama Christian mgongoni akanambembeleza. Chris atarudi tu mama, usijali. Sijui hata ameenda wapi mwanangu. Hatua ya mwisho ndo ambako anapotea kusipojulikana. Binadamu wabaya jamani, binadamu wabaya sana. Mama huyo alisikitika mwenyewe. Jijini Dar es Salaam, tayari washiriki walikuwa wameshaingia ukumbini kukiwa kumejaa watu wengi waliokuwa wamekuja kushuhudia fainali za shindano hilo la The Superstar, wengine wakiwa wamelipia tiketi za kawaida na wengine tiketi za VIP, wengine za juu zaidi VVIP, na wengine wakilipia mzunguko wa meza kabisa za watu watano watano, vyakula na vinywaji vikisambazwa kwa waliokuwa wamelipia tiketi za daraja hizo mbili za juu kabisa, huku wanamuziki wakubwa na maarufu wakiwa wameanza kutumbuiza jukwani kabla washiriki kupanda jukwani. Wakiwa wako nyuma ya jukwaa wakiwa 8 tu, kila mtu akiwa kimya akisali kwa Mungu wake ili afanikiwe kwenye shindano hilo, maana kila mmoja alikuwa vizuri kwenye uimbaji, wakiwa wamepita kwenye awamu zote ngumu na kufanikiwa kufika kwenye hiyo 10 bora, yani top 10, ambayo kwa bahati mbaya na kwa sababu zenye mashiko mmojawapo washiriki hao alitolewa Tamata kutokana na kujulikana kuwa alikuwa amewachezea washiriki wenzake kishirikina, akatimuliwa kambini asiweze kabisa kurudi tena kwenye shindano. Ingawa alirudi tena mpaka ukumbini akiomba msamaha majaji waliposhuka kwenye gari lao, lakini hakuna aliyemsikiliza tena. Wanamuziki walio walikuwa kutumbuiza wenye majina yao walipomalizika, mshereheshaji wa shughuli hiyo akawaita washiriki wote kupanda jukwani. Minong'ono ikaanza baada ya washiriki wawili kutoonekana jukwani, Christian na mwanadada Mata. Nadhani wapenzi watazamaji mliopo hapa ukumbini na mnaofuatilia katika vituo mbalimbali vya televisheni, najiuliza kwa nini hatua hii ya 10 bora na washiriki wapo 8 tu badala ya 10. Jambo linalonong'onezwa hapa ni kwamba mshiriki mmoja wa kike ambaye hatutamtaja jina ametolewa kwenye mashindano kwa sababu ya kugundulika kwamba alikuwa anawafanyia wenzake michezo ya kishirikina. Alikamatwa na vithibitisho kabisa na mwenyewe akasema hivyo. Kukikutwa hilizi na paka chumbani kwake akisababisha wenzake waumwe siku ya jana ili yeye ndo ashinde. Na upande mwingine, macho ya wengi hatujamuona Christian mshiriki nambari 000054 pia kwa sababu ambazo hazijajulikana ameondoka kambini kimya kimya kwenda kusipojulikana na hakuna aliyemwaga. Hivyo shindano litaendelea kwa washiriki hao waliopo. Mshereheshaji MC aliongea. Minong'ono ikaanza kwa watu ukumbini, wengi wakiwa wanamsikitikia Christian mpaka majaji wakabaki wanaulizana na kushangaa kwa nini kijana huyo aondoke kambini siku ya fainali ya shindano hilo. Upande mwingine, Christian alifika kwenye eneo la makontena kwa maelekezo ya kwenye simu, huku akipigiwa simu nyingi na majaji na waandaji wa shindano, lakini hakuzipokea. Akazikata kwanza, akapokea moja ya jamaa hao waliomwita. Uko wapi? Aliulizwa. Nimefika kwenye makontena, mko wapi? Una hakika kwamba umekuja peke yako haujaja na mtu mwingine yote yule? Ndio, niko peke yangu. Tunakuona ujue. Njoo tu kwenye kontena ile hapa la rangi ya blue huku mwishoni kabisa. Aliambiwa na akatazama na kulikoni kontena hilo lililokuwa limekaa peke yake, akalifuata mpaka alipokuwa amelifikia akiwa bado hajakata simu. Nimeshafika, aliongea. Karibu, ingia tu ndani uje kumchukua mtu wako, hakikisha kwamba hauna silaha yote ile. Aliambiwa, na muda huo huo mlango mmoja wa kontena ukafunguliwa taratibu. Christian akashusha pumzi na kuanza kusogelea taratibu. Akapanda mawe ambayo yalikuwa yako mlangoni kwa sababu kontena hilo lilikuwa liko juu juu. Akaingia ndani kukiwa na giza nene sana. Akasema kwa angaza angaza macho ndani ya kontena hilo, na ndipo aliposhtukia akipigwa na kitu kizito kichwani kisogoni. Akaanguka mzima mzima mpaka chini, na muda huo huo tochi za simu za jamaa zikawashwa. Akaona wakiwa watatu na visu mikononi, na pembeni akamwona mwanadada Frida akiwa amekaa chini, ameshavuliwa kitambaa usoni, akafuatwa na kutolewa kile cha mdomoni, akaachwa na kamba tu za mikononi na miguuni. Nilikwambia usije Chris, ungeenda kwenye shindano, Frida alalamika sana. Shindano si bora kuliko uhai wako Frida. Nisingeweza kabisa kukuacha tu ufanyiwe ubaya kisa shindano. Unashindwa kutimiza ndoto zako Chris, haya ni maisha yako. Hey, nyamazeni, mnajadili nini hapa? Mmoja alikuwa mkali. Mnataka nini? Nimeshakuja, mwacheni msichana mnishike mimi, aliwaambia. Tunamwachaje bwana ili tu akafanye mpango wa kuja kukuokoa ndani. Hapa subiri tu kwanza mpaka bosi atakapokuwa amekuja ndipo uondoke, na ni jioni sana tena usiku mwingi ndo anakuja. Sasa yeye ataamua kwamba akuache au akufanye chochote kile, na sio wewe tu mpaka dada huyo hapa. Unataka nini kwangu? Nimekwambia subiri mpaka bosi aje bro. Usijaribu kabisa kufurukuta, tutakuchana chana visu. Sogea pale karibu kabisa na yule msichana, haraka sana. Alimlishwa akasogea mpaka karibu na Frida na kukaa pembeni yake. Usingekuja hapa Chris, hebu angalia sasa ndoto yako inaenda kupotea hivi hivi. Usijali Frida. Hata kama nikikosa lakini hakuna shida, nitapata tu kwa njia nyingine, tuna wakati mwingine. Uhai wako ni muhimu sana kwangu. Sasa itakuwaje kama wakufanya mambo mabaya hapa? Nitajilaumu sana maisha yangu yote. Chris alimjibu na kumshika mkono. Jamaa mmoja yule mwenye sare za polisi za babake akiwatizama kwa umakini sana, akionekana kama alikuwa anaanza kuingiwa na huruma hivi. Nyosha mikono juu, aliamrishwa huku akiwa ananyoshewa visu na wawili wale. Yule mwenye sare ya jeshi la polisi na babake akasogea na kumfunga Christian kamba mikononi na miguuni kama alivyokuwa amefungwa Frida. Walipomfunga wakatoka taratibu na visu vyao mpaka nje ya kontena kulifunga kwa nje kwa komeo. Wayabaki hapa, sije kutafuta msosi. Mwenye sare za kipolisi aliambiwa. Poa, msichelewe, aliwaambia wenzake hao ambao walikuwa wameondoka huku wakiwa wanazungumza. Akabaki mwenyewe akiwa anatizama tizama tu komeo kubwa la mlango wa kontena hilo likiwa na uwazi kidogo hivi unaopitisha hewa ndani. Da, ndio mambo gani ambayo nafanya? Yaani kisa Obedi tu ambaye anaweza akashinda hizo pesa na nisipate, au asishinde kabisa. Huu ujinga sana huu.
Aliongea baada ya dakika 5 kukatika, akafungua mlango wa kontena taratibu na kuwakuta Christian na Frida wanatizamana wakiwa wamefungwa vitambaa mdomoni wote wawili. Akamfuata Christian na kumfungua. Kaka, naomba mwachie msichana tafadhali. Mtoto wa kike huyu hana kosa lolote. Na wafungua wote sasa hivi. Fanyeni haraka muondoke hapa, mimi mwenyewe nakimbia. Aliwaambia na kuanza kumfungua kamba Christian. Wakati huo wakasikia wenzake kwa mbali mgurumo wa gari wakiwa wanakuja, wamelisimamisha upande wa pili. Kwa jamaa huyo akiwa ameshamfungua Christian peke yake, akakiangusha kisu chini na kutoka ndani ya kontena haraka haraka na kukimbilia upande wa pili kabla ya wenzake hawajamkuta. Christian akabaki na Frida wawili tu ndani ya kontena, mlango ukiwa umeachwa wazi. Christian alihangaika kumfungulia kamba Frida, huku upande wa pili vijana hao wawili wakiwa wanashuka kwenye gari lao na mifuko ya chakula walichokuwa wamenunua, chipsi na chupa za pombe ya bia za kubebeka na soda moja kwa ajili ya mwenzao huyo ambaye walikuwa wamemwacha aangalia kina Frida na Christian ambaye hatumii kilevi cha aina yoyote ile. Wakaanza kutembea kuja huku kwenye kontena huku akiendelea kupiga story. Christian alimaliza kumfungulia Frida kamba akazikata za miguuni na mikononi, kisha wakasimama wote na kusogea mpaka kwenye mlango wa kontena hilo. Akatazama kulia na kushoto, alipoona kwamba hamna mtu anayemwona akaruka yeye chini. Frida naye akaruka akamdaka na kumshika mkono, wakaanza kuondoka kwa njia ile ile aliyokuwa ameondokea yule jamaa. Na wakati huo wale wawili nao wakawa wametokea. Mbona mlango wa kontena upo wazi? Mmoja alimshtua mwenzake ambaye naye alitazama, wakaanza kukimbia mbio. Mmoja akarukia ndani ya kontena, akaangaza angaza macho akakuta hakuna mtu. Wametoroka awas. Alitukana tusi na kurukia nje ya kontena. Lazima watakuwa wamepitia upande huu huku. Tuwawahi kabla hawajafika mbali. Yule mpumbavu itakuwa ameshawafungulia yule. Mwenzake alimwambia. Wakaanza kutoka mbio mbio wakiwa wanamkimbiza Frida na Christian ambao ni kweli walikuwa hapo kwenye njia hiyo hiyo. Christian alipotazama nyuma akaona jamaa hao wakiwa wanakuja. Kimbia Frida, jitahidi sana, alimuhimiza akiwa amemshika mkono. Wakawa wanapandisha kwenye barabara ya vumbi. Kwa bahati pikipiki ikawapita, wakaisimamisha ikasimama kwa mbele, wakaanza kuikimbilia na wale jamaa wakiwa wamewakaribia, huku Frida akilalamika kichomi akashindwa kukimbia sana. Chris akamkingia mgongo na kumbeba mwanadada huyo mgongoni, kisha akaanza kukimbia. Alipofika tu akamweka kwenye bodaboda hiyo. Dereva alikuwa hajawaona wale jamaa wawili waliokuwa wanakuja na visu. Alipowaona kwa hofu akawasha pikipiki kabla hata Chris hajapanda. Kijana huyo akashikilia pikipiki akikimbia nayo ikitaka kumwangusha. Chris, panda! Frida alimnyoshea mkono akimshika, kaudaka mkono wake na kuruka nyuma ya pikipiki na kukaa, ikaondoka kwa kasi kweli kweli. Jamaa wale wawili wakasimama wakihema kwa nguvu huku wakiwa wameshika viunoni baada ya kumkosa Christian mwanadada huyo. Anayefuata sasa ni mshiriki nambari 00123 ambaye ni wa mwisho kuperform katika ngwe hii hapa ya kwanza ya 10 bora, akiwa wanane kupanda hapa jukwani, naye si mwingine ila ni Obedi. Makofi kwake tafadhali. Mshereheshaji yani MC aliongea, watu wote wakapiga makofi na kijana huyo akapanda jukwani huku akitabasamu na kuanza kuimba taratibu, akiwa ni fundi wa sauti kweli kweli, ambaye alikuwa anakonga nyoyo za watazamaji, hasa kina dada. Watu wengi wakimpa yeye nafasi kubwa ya kuwa mshindi pamoja na Christian, na ndio maana aliamua kumdhibiti Christian mapema sana, kwa sababu alishasikia maoni ya wengi watu wakimshindanisha yeye zaidi na kijana huyo kutoka kijijini. Alipomaliza kuimba watu wote wakasimama mpaka majaji na kuanza kumpigia makofi, huku akina dada wakilukaluka na kumbusubusu mabusu ya hewani hewani, naye akarudisha. Asanteni jamani, asanteni. Alinamisha kichwa chini na kuinuka kama wa China au wa Korea. Akainuka kisha akarejea taratibu alipokuwa amewaacha washiriki wenzake. Wow, huyu ndio Obedi ambaye anatufungia dimba kwa siku ya leo. Sasa majaji anaomba muanze kufanya mchakato wa Chris, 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 Chris. Watu bwana walianza kuliimba jina hilo kwa pamoja huku wakisimama na kushangilia kabla mshereheshaji NMC hajamaliza kuzungumza sentensi yake. Jamani tutulie, Christian hayupo na haijulikani alipo kwa sasa. Tukae tu chini tuendelee na mchakato wa mshereheshaji. Kabla hajamaliza sentensi yake akamwona kijana huyo, kumbe alikuwa ameingia na watu walikuwa wameshamuona wakati anaingia ukumbini. Akapanda mbele jukwani mpaka majaji wakasimama, walinzi wakijaribu kumzuia asiingie mlangoni, lakini aliwapiga chenga akiwa anachemea mguu mmoja. Chris amekuja tena hapa kwa nini? Eh?
Amefuata nini tena? Ina maana kwamba amewatoroka wale jamaa wote watatu? Haiwezekani. Nini ambacho kinaendelea hapa? Obed akajiuliza kimoyomoyo huku akiwa anasaga meno kwa hasira akiwa amesharudi kwa washiriki wenzake. Teresa akamfuata taratibu. Vipi, unalipanga imeshaharibika nini? Akamnong'oneza sikioni. Niache Teresa. Alimkata jicho na kuhamia upande mwingine. Chris, naomba ushuke jukwani kwanza. Maana ulichokifanya ni utovu wa nidhamu. Kuondoka kambini bila kuaga, na huo sio utaratibu, tafadhali sana. Hata kama watu wanakukubali kiasi gani, sheria, vigezo na masharti ya shindano hili ni lazima vifuatwe. Jaji wa kiume aliongea kwenye kipaza sauti huku majaji wenzake wa kike wote watatu wakiwa wanatikisa vichwa vyao kukubaliana na kauli hiyo ya jaji mwenzao huyo, ingawa kwa masikitiko sana. Frida akakimbilia jukwani na kumnyang'anya mshereheshaji MC kipaza sauti microphone, kisha akapiga magoti mbele ya majaji na watu wote ukumbini wakamshangaa na kubaki kimya wamsikilize anachotaka kuzungumza. Samahani majaji, samahani wageni wote mliokuwa ukumbini hapa na mliokuwa mmelipa tiketi zenu kuja kutazama vipaji na kujua nani atakayeibuka mshindi. Mheshimiwa Naibu Waziri, mgeni rasmi wa tukio hili, naomba radhi na watazamaji wote wa kwenye televisheni mnaofuatilia nje na ndani ya nchi. Naitwa Frida. Mimi ndiye ambaye chanzo cha Christian kuchelewa kuja hapa. Nilikuwa nimetekwa na. Akaanza kuwasimulia watu wote wakiwa kimya wanamsikiliza, akiwemo Christian mwenyewe, kamera zikimmulika na kuonekanika nchi nzima na mpaka nje ya mipaka ya nchi. Akasimulia yote jinsi ilivyokuwa, na alipomaliza watu wote wakasimama na kumpigia makofi Christian, wakiwemo wajaji wakuu wote wanne mezani, huku wengi wakijifutafuta machozi yaliyokuwa akiwalengalenga machoni. Baada ya mkasa huo, Christian alibaki kimya tu. Una moyo kipekee sana Christian, mdogo wangu. Tumekuruhusu sasa, unaweza tu kuendelea kuimba. Jaji kiongozi akaongea kwa kipaza sauti wakati Frida akiwa anateremka kwenye jukwaa kuu. Asanteni sana. Christian akaongea huku akiwa anamtazama Frida na kuanza kuimba taratibu kwa hisia kali sana huku akiwa amefunika macho yake. Akatumia dakika takriban 7 kuimba wimbo wa msanii mmoja maarufu wa R&B hapa nchini aliokuwa amepewa kuimba, tena msanii mwenyewe akiwemo humo ukumbini, akiwa ni wa kwanza kusimama na kumpigia makofi kabla hata hajamaliza kuimba. Majaji wote wanne wakasimama na kumpigia makofi na watazamaji ukumbini wakasimama, Christian akiimba kwa hisia kali sana mpaka machozi yakimtilika mashavuni. Alivyowaza mbali alipokumbuka mama yake na wadogo zake jini alipotoka, maisha aliyoyapitia, akamaliza kuimba kwa kuvuta sana sauti, watu wakazidi kumshangilia, akiwa ndiye mshiriki wa mwisho kuimba akiwa ni wa 9. Nadhani hakuna haja ya kwenda 5 bora. Tunachagua washindi wetu hapa hapa kwenye 10 bora. Sisi kama majaji tumeshapata majibu tayari. Jaji Kiuma aliongea na majaji wengine wote walikubaliana na hilo, wakakusanyana na kwenda pembeni kujadili, huku msanii mwingine maarufu akipanda jukwani kutumbuiza, lakini watu wote walikuwa na kimuhemuhe cha kujua mshindi wa kwanza ni nani atakayejinyakulia donge nono la shilingi milioni 100 na mkataba mkubwa kwenye lebo moja kubwa na maarufu hapa nchini. Majaji walipomaliza kufanya tathmini yao na kujadiliana kwa takriban nusu saa nzima, wakarudi na kukaa kwenye viti vyao vya kifarume tayari kutoa maamuzi. Sasa wapenzi watazamaji mliopo hapa ukumbini na wote ambao mnaofuatilia kupitia television zetu, nimeshalitoa karatasi hapa na ninaomba mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa Wizara ya Michezo, Burudani na Sanaa aje kwa heshima na taazima atutangazie washindi wetu watatu ambao wameibuka kidedea. Haina maana kwamba wengine sio washindi, ila wengine watapata zawadi za nje tu ya pesa ambazo watakuwa wamepata watu watatu. Mshereheshaji MC aliongea na naibu waziri wa Wizara ya Michezo, Sanaa na Burudani, akainuka kwenye kiti chake akisindikizwa na majaji mpaka jukwani na kupokea kijikaratasi hicho chenye majina ya washindi watatu wa shindano hilo. Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuwa mgeni rasmi nikiwakilisha serikali yetu tukufu, na zaidi kunipa nafasi ya kuweza kusoma majina ya washindi wa shindano hili kubwa ambalo linatoa fursa ya vijana kuweza kuonyesha vipaji vyao na kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo pesa na kuendeleza vipaji vyao. Nisiwe na maneno mengi sana, naomba tu kuwatangaza washindi wetu ambao nikianza na mshindi wa tatu kwenda wa kwanza. Mshindi wetu wa tatu ni Teresa, nambari 000786. Aliongea na watu walilipuka kwa furaha, huku Teresa mwenyewe akiwa haamini macho yake, akibaki ameziba mdomo na Christian akimfuata na kumkumbatia mwanadada huyo Kumpongeza, huku Obedi naye akisogea taratibu na kumkumbatia kishingo upande, akili yake yote ikiwa ni kwa mshindi wa pili na watatu watakaotajwa. Mshindi wa pili ni Rahim, nambari 0071. Likatajwa jina la rafiki yake mkubwa wa Christian kambini, watu wote wakasimama na kumshangilia kijana huyo ambaye alitoa macho akiwa haamini kabisa kama ametajwa. Akamfuata Christian wakakumbatiana kwa furaha kweli kweli wakipongezana. Obedi akabaki analamba midomo yake tu akitikisa tikisa tu mguu wake akisubiri mshindi wa kwanza kutajwa. Na Christian baada ya kupongezana na rafiki yake Rahim aligeuka naye kusubiri kutajwa kwa mshindi wa kwanza pamoja na washiriki wengine wanne waliobaki, watano akiwa ni Obedi na yeye akiwa ni wa sita waliokuwa hawajatajwa bado. Na kwa nafasi niliyopewa, naomba nimtaje kwenu mshindi wetu wa kwanza kabisa shindano hili la The Superstar la mwaka huu, naye si mwingine ila ni Naibu waziri aliongea kwa mbwembwe, watu wote wakiwa wametulia kimya, wanasubiri kusikia jina. Kwa mamlaka niliyopewa na nafasi ya dimu kabisa, kwa heshima na taazima, nasema tena naomba kumtangaza mshindi wa shindano la The Superstar mwaka huu ambaye ni Naibu waziri wa wizara hiyo ya sanaa, burudani na michezo aliongea kusita kidogo akikohoa kwa makusudi kabisa, ni watu wote wakiwa kwa kimya wametulia, wanasubiri kwa hamu kusikia jina hilo. Ukimya ukitawala ndani ya ukumbi mzima, washiriki wote waliokuwa wamebaki wa shindano hilo nao wakabaki roho juu juu, akiwemo Christian na kijana Obedi ambao mkono mmoja wa kulia ulikuwa unatetemeka. Taa za ukumbi mzima zikazimwa zii. Ni Christian Madali, mshiriki nambari 000054 STS. Alimalizia jina hilo na taa za ukumbi mzima zikawashwa, watu wakasimama kwa shangwe na kushangilia ukumbi mzima mpaka majaji wakainuka. Christian akabaki ametoa macho na shangaa shangaa tu aelewe kinachoendelea, akijiona kama vile anaota hivi. Haiwezekani! Obedi akaongea kwa hasira na kwa sauti alipiga hewa teke akiwa haamini alichokuwa amekiona. Christian akapiga magoti pale pale alipokuwa amesimama. Washiriki wenzake kumsogelea na kumkumbatia, kumpa pongezi, isipokuwa Obedi tu ambaye alikuwa amebaki ametulia kimya akisaga meno kwa hasira. Machozi yalimtoka Christian akiwa amepiga magoti. Frida akatoka kwenye kiti alipokuwa amekaa na kumkimbilia pale mbele jukwani, akamkumbatia kwa nguvu na kuzidisha shangwe, huku picha zikipigwa za kutosha na mataa maalum yakiwakawaka tu kama sinema hivi, screen projector kubwa zilizokuwa zimetandikwa mbele kwenye jukwaa lile zikawa zinaonesha mwanzo wa safari ya Christian tangu alipokuwa ameanza kwenye hatua ya kwanza ya shindano hilo, alipokuja akiwa amechakaa, akiwa na nguo zake za kishamba za kijijini na gita lake la mbao, ikionyeshwa hatua mbalimbali alizopita mpaka akafika hatua ya fainali. Watu wakaendelea kumshangilia tu na fataki maalum za pambano, yani maputo na vijikaratasi vya kumelemeta vile vikawa vinapigwa, yani bwana we. Mioto ikawa ipo kwenye kingo zote za jukwaa bana. Hongera sana Christian, wewe ndio mshindi wetu wa shilingi milioni 100 sambamba na gari dogo la kutembelea na mkataba mnono wa kurekodi albamu ya video na audio bure kabisa na kujiunga kwenye lebo kubwa ya muziki hapa nchini. Asante naibu waziri kwa kututangazia mshindi wetu. Unaweza kwenda kupumzika sasa kwa kuwa una majukumu mengine ya kiserikali. Ulituaga mapema kabisa na sisi tunakushukuru sana, ukaendelea nayo. Mshindi wetu wa pili yeye atajinyakulia milioni 30 na watatu milioni 10. Hawa wote pia watapata ofa ya kusimamia albamu zao na washindi wengi waliofika hatua hii ya 10 bora, ingawa hawakutumia 10, yani washindi 6 waliobaki watapewa milioni moja moja sambamba na kurekodi nyimbo zao bure na kuwa mabalozi wa kampuni ya kinywaji ya soda ya ambacho ni mmoja kati ya wadhamini wakubwa sana wa shindano hili. Watapewa mikataba ya mwaka mmoja mmoja. Hongera kwa mshindi mkuu, hongera sana kwenu washindi wengine na washiriki wote pia. Jukwaa hili halijawacha bure. Mtaambiwa utaratibu wa kuweza kupewa zawadi zenu nzuri na ameonekana tayari ulimwengu mzima. Sasa ni muda wenu kuweza kung'aa kutokana na vipaji vyenu.
Mshereheshaji MC aliongea wakati Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Michezo na Sanaa na Burudani akishuka jukwani. Nina neno la kusema kidogo kwa mshiriki mmoja. Jaji mkuu aliongea kwenye kipaza sauti ni microphone. Karibu sana jaji kiongozi. Obedi, tulipanga kabisa mimi na majaji wenzangu hapa kwamba wewe ndio uwe mshindi wetu nambari 2. Lakini tukapenyezewa nyepesi nyepesi hapa meza kuu kuwa wewe ndiye ambaye ulikuwa umehusika na matendo yasiyo mazuri kwa Christian tangu wakati ule tulipokuwa tumemtibua kwenye shindano mara ya kwanza kabisa na mpaka sasa hivi. Visibisho tunavyo na tumevipata. Tuliyemfanya namba 3 yani Rahim, ikabidi tumweke nafasi yako ya pili, na aliyekuwa hayupo kwenye tatu bora Mwanatelesa ikabidi tumweke kwenye nafasi ya Rahim, maana alikuwa pia yupo kwenye line nyekundu ya kuingia tatu bora. Tunachotaka wengine wajifunze ni hiki: pambania bahati yako wewe mwenyewe, usihangaike kuziba mfereji wa mwingine. Anayepanga na kupangua ni Mwenyezi Mungu pekee. Nisameheni ni majaji, nisameheni sana. Obedi aliongea akipiga magoti huku ukumbini wakianza kumzomea na kumtupia chupa. Ikabidi azimiwe kipaza sauti, yani microphone, na walinzi wakamtoa jukwani kwa ajili ya usalama wake mwenyewe. Labda Christian useme neno tu kwa majaji na watu wote hapa ukumbini na wale ambao wanakufuatilia katika vituo mbalimbali vya televisheni vya ndani na nje ya nchi, maana mbali na kuchaguliwa na majaji, wewe pia umeibuka kuwa ni mshiriki namba 1 wa kipengele cha chaguo la watu, yani People's Choice kwa lugha ya Kiingereza, ukiwa ni mshiriki ambaye umepigiwa kura kuliko yoyote yule. Karibu uzungumze na watu wote hapa, wanatamani sana kuweza kusikia sauti yako. Mshereheshaji yani MC aliongea na Christian akakabidhiwa kipaza sauti. Ukumbi mzima ukanyamaza, kila mtu akiwa tayari kumsikiliza. Akakoa kidogo kabla ya kuanza kuzungumza. Namshukuru Mungu kwa nilipofika hapa. Nawashukuru watu wote ambao mlionipigia kura na msionipigia pia. Sina mengi ya kusema zaidi ya kukushukuru wewe. Nawashukuru pia washiriki wenzangu. Mimi sio bora sana kuliko wao, ila tu ni kwamba ilikuwa ni lazima mmoja tu ndo aibuke kwa mshindi. Pia namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mama yangu kijijini kule ambaye nahisi kama ananitazama muda huu. Asante sana mama. Nilitoroka kijijini kwa ajili ya hili. Nilikusikitisha, lakini sasa nakurudishia tabasamu lako mama. Pia shukrani maalum kwa huyu mwanadada hapa ambaye amesimama na mimi hapa muda wote. Anaitwa Frida, na mwingine ambaye hayuko hapa anaitwa Lailati. Hawa ndio walio mbusu, mbusu, mbusu. Mtazamaji mmoja akapiga makelele na wengine wakaungana naye. Wote wakimtaka Christian ambusu mwanadada huyo ambaye aliangalia chini kwa aibu, na Christian akacheka cheka tu akishindwa hata kuendelea kuzungumza. Busianeni kidogo bwana, umati wote huu mnaukatalia ombi lao. Jaji mmoja wapo wa kike aliongea huku watu wakiendelea kusisitiza wabusiane. Christian akamgeukia Frida kwa uoga huku akiwa anajikuna kichwa. Mwanadada huyo naye akatazama pembeni kwa aibu, akamsogelea na kumbusu shavuni akizidisha shangwe kutoka kwa watu. Wow, tulitaka mbusiane mdomoni bwana, lakini sio mbaya sana. Hebu tuambie pesa hizi utazifanyia nini? Hebu tuambie kidogo, wewe kama kijana mipango yako ikoje? Mshereheshaji MC akasema, pesa hizi nusu nitamsafirisha rafiki yangu maalum Lailatu aende nchini India apate matibabu kama ambavyo nilivyokuwa nimeahidi hapo awali, kama nitashinda shindano hili, na nafurahi kwamba nitatimiza ahadi yangu hiyo kwake, kwa sababu yeye aliuona uwezo wangu tangu nikiwa nipo kijijini, akaniambia kwamba naweza kuwa mtu fulani mkubwa sana, ingawa mimi mara zote nilikuwa namkatalia sana, mpaka akanijulisha kuhusu shindano hili na kunishangaa kila nilipokuwa nikikata tamaa, wala sijisikia hasara kurudisha fadhila kwake. Katika hali yangu ya ushamba na kutoeleweka, aliniamini. Nyingine itakayobaki nitafanyia biashara. Aliongea na kuwafanya watu wamshangilie, huku wengi machozi akiwa anawalengalenga machoni, akiwemo Frida ambaye alikuwa amesimama naye wameshikana mikono. Wow, ni stori yenye hisia za kugusa mioyo sana. Mshereheshaji MC naye aliongea huku akitoa leso yake mfukoni, naye akajifuta machozi ambayo yalikuwa yanamlengalenga. Mwanadada Lailatu ndiye ambaye machozi yalimtoka zaidi mpaka kamasi, wakati akiwa ameshikana mama yake sebleni wakitazama kwenye televisheni jinsi ambavyo Christian alikuwa anazungumza mbele. Usilie Lailatu mwanangu, Mwenyezi Mungu yupo, amefungua milango yake ya neema.
Mama yake alimwambia huku akiwa anajifuta machozi, akiwa haamini alichokuwa anakiona kwenye televisheni kwa sasa. Binti huyo safari ya India ipo wazi kabisa. Mama. Lailatu alianza kulia kwa sauti akimlalia mama yake mapajani. Babake naye akawa amekuja na kuwashika akiwa anabembeleza. Nimepokea message kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa hospitali kubwa ya India Care ambayo pia ina tawi lake hapa nchini. Anatufuatilia sasa hivi kwenye television. Anasema swala la matibabu ya Lailatu litakuwa liko juu yao kama hospitali. Na pia nimepokea message kutoka kwa meneja wa benki ya HKY ya hapa nchini. Amesema kwamba nauli ya kwenda na kurudi nchini India pamoja na marazi ya siku zote atakazokuwa huko itakuwa juu yao kama benki. Wamejitolea. Hii ni habari njema hizi. Jaji kiongozi aliongea na kusababisha shangwe ukumbini, huko safari hii ikiwa ni shangwe iliyokuwa imechangamana na huzuni, wengi wakijifuta machozi ukumbini. Kijijini Kanjalale. Ni siku nyingine mpya, majira ya jioni, Mama Christian alikuwa anapunguza majani nje ya nyumba yake kwa fagio, huku akiwa anaimbaimba nyimbo zake akiwa hana hili wala lile, watoto wake wawili mapacha wakiwa wanacheza nyuma ya nyumba. Kaka Chris, Kaka Chris, walianza kuimba jina la kaka yao na kuacha kucheza wakikimbia mbio mbio. Mwanaume huyo akashtuka na kuacha kazi yake ya kufagia. Aligeuka na kutazama pembeni, akamwona kijana wake Christian akija huko akiwa ameongozana na Frida. Mwanaume huyo akatupa ufagio chini akatoka mbio mbio kumkimbilia kijana wake. Chris mwanangu, ui. Mama. Walikimbiliana na kukumbatiana mama na mtoto wake. Ui, umerudi salama mwanangu? Nimerudi salama. Nilitaka kusurprise lakini hawa vijana wameharibu kabisa surprise yangu hawa. Alimwambia mama yake, huku nyuma yake kukiwa na gari likiwa limesimama na dereva baba mtu mzima akiwa yuko nje ya gari hilo jipya ameliegemea. Yule nani? Dereva wangu mama. Dereva wako? Kivipi? Kwani wewe una gari? Ndio mama, ni gari langu lile. Chris, gari umepata wapi? Mama, nimebuka mshindi wa shindano ambalo na nimepewa gari. Unasemaje? Eti anachosema huyu ni kweli au ananidanganya? Frida akaulizwa. Ni kweli mama, amebuka mshindi, ameshinda pesa na gari. Uwi. Mamake na Chris alipiga mayowe huku akirukaruka, wanakijiji wote wakipeana taarifa za ugeni huo. Wakakusanyana nyumbani kwa kina Chris, ng'ombe mzima akaangushwa, wakala na kunywa na kusaza mpaka makreti ya soda yakaletwa. Familia ya Mikata nayo ilikaribia bwana. Kijana huyo akatikisa kijiji kizima. Aliwajengea mama yake na babake nyumba ndogo nzuri na kuwawekea umeme wa jua, ni solar power, kwa sababu wa kawaida haujafika. Akawanunulia television na vitu vingi ndani, kisha akaondoka kurejea jijini Dar es Salaam na Mada Frida ili kuangalia biashara zake alizokuwa anaanzisha na kuendelea na mziki wake, akiwa ni mwanamuziki maarufu sana nchini, yani superstar, akisaini madili mengi ya matangazo ya makampuni ambayo yalikuwa yanamuingizia mamilioni ya pesa na kumfanya kuwa ni kijana milionea. Muda wote Frida alikuwa yuko upande wa kushoto, bega kwa bega sambamba. Wapendanao hawa bwana wakiwa katika harakati za kufunga ndoa takatifu na kuihamishia familia yake yote jijini Dar es Salaam. Niseme asante kwa kufuatilia kazi hii msikilizaji, nikiwa namaliza kwa namna hiyo kwa sababu mwandishi kaniambia mwisho tangu mwanzo mpaka mwisho hapa. Mimi kama director wenu nikwambie tu kwamba mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine tamu kweli kweli. Ukitaka kujua basi hakikisha umegonga subscribe button hapo chini, halafu washa alama ya kengele, subiria kuona kinachofuata baada ya hii. Natumai umeburudika au umeenjoy sana. Asante uliyopata kutumia SMX app, asante uliyepata kupitia WhatsApp, lakini pia asante ambao umefuatilia kupitia YouTube channel na kushusha ma comment ya kutosha, ma likes ya kumwaga, uliye share, basi nakushukuru sana. Kisha una share simulizi zetu zote mpya. Kama umeburudika basi jamaa yako, rafiki yako, ndugu yako na ataburudika kama wewe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unamsogezea burudani kama hizi. Tunaongeza siku za kuishi kwa sababu na kisha akili yako imetulia. Kama ulikuwa huna usingizi unakosa usingizi, weka simulizi pale usiku kwako upo kitandani. Utajikuta tu umelala, kesho na leo ulipokuwa umeishia. Au sio bana? Hii ni dawa ya akili, yani inatuliza akili kama imechoka choka na vitu gani. Mpaka na viungo pia inanyoosha na weka sawa. Ukiamka uko fresh. Au sio bana? Tukutane katika sehemu na sio sehemu inayokuja bana, tushamaliza story katika simulizi nyingine. Au sio bana? Tukutane huko. Asante sana. Sana sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa.